Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, karibu katika tafakari yetu ya neno la Mungu leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tena mstari wa 19 na sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 8, tena mstari wa 62 mpaka 67. Injili inatoka katika kwa mwandishi Mathayo sura ya 9 mstari wa 9 mpaka wa 13. Tusikilize Injili. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, "Nifuate." Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, "Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Naye aliposikia aliwaambia, "Wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi." Neno la Bwana. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Ndugu zangu, maneno hayo aliyasema Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Na maneno hayo yamekuwa ndiyo sababu ya Mungu Baba kumtuma mwana ulimwenguni. Na maneno hayo yamekuwa ndiyo sababu ya Kristo kukubali mateso na kifo cha aibu msalabani. Maneno hayo yamekuwa ndiyo sababu ya Yesu kukubali kutengwa, kukubali kusingiziwa. Lakini maneno hayo hata leo hii sio wote wanaoyapokea. Wakati mwingine hata mimi na wewe hatuyapokei maneno hayo katika uhalisia wake. Ni mara ngapi tumejikuta na sisi katika hali ile waliokuwa nayo Mafarisayo. Tumejikuta katika kuchunguza mahusiano na kuona kwamba huyu anahusiana na huyu ambaye ni mtu mbaya. Ni kweli kwamba katika hali yetu ya ubinadamu lazima utahusiana na mtu ambaye anaonekana kuwa ni mwovu kwa tahadhari. Lakini Kristo anasema ni kwa ajili ya hao amejitoa sadaka. Kwa hivi tambua pia kwamba una wajibu wa kushiriki sadaka ya Kristo kwa ajili ya kuombea na kuwafanya wale ambao wanaonekana kuwa ni wadhaifu kiimani waweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu utume wetu hauna maana kama utume wetu haushiriki katika kazi ya kumkomboa mwanadamu mwili na roho. Kama utume wetu hauelekei katika bidii ya kumfanya mwingine aweze kufikia mbingu. Kwa sababu Kristo anasema Mkiwapenda wale wanaowapenda ninyi, mnafanya kitu gani cha ziada ama cha pekee? Hivyo ndugu zangu, tunaalikwa kuwasaidia wale ambao ni dhaifu kumjua Mungu na sio kuwatenga ama kuwaweka mbali nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Dennis Agnes Wigira, paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu na mkurugenzi wa idara ya Caritas Jimbo Kuu la Dar es Salaam.